Kuvunja kanuni za nchi, sheria au kanuni za Chama cha Mapinduzi. Oh, mtu muhuni anatoa kauli. Unapokuwa na taifa ambalo muhuni anatoa kauli, alafu anaandika mtu mwingine makala, anamrejea muhuni. Muhuni harejewi chuo kikuu. You don't refer kama credible source muhuni. Yaani hauwezi kumrejea muhuni. Huyu muhuni anajulikana ni mtu wa kupuuza tu. Oh, Polepole leo hii anaenda kuanzisha chama chake. Let me tell you jamani. Na hii iende vizuri tu, vizuri kabisa. Niliingia CCM voluntarily mwaka 2000, nikapiga kura mara ya kwanza. Yaani voluntarily niliingia kwa kutaka mwenyewe. Sitatoka CCM voluntarily. Yaani maana yake kama ninatoka CCM unajua kuna mapambano. Na mapambano basi wanibebe mpela mpela wanitupe dirishani nje. Hivi hivi, tuko hapa sana, bado tuko sana hapa. Na kama kwenye chama chetu kuna wahuni, tutashughulika nao humu humu ndani kwa kutumia njia zote kwa mujibu wa katiba ya nchi, katiba ya chama chetu. Sema kweli daima, hao wanakosea, huyo ni muhuni huyo, na nitawaambia wakati mwingine, na huyo naye ni muhuni huyo, na huyo. Na watu wengine sasa hivi wanajinasibu na uhuni kama kitu cha sifa. Naomba tuendelee kupeleka ile hashtag kataa wahuni, sio afya kwa nchi yetu ya Tanzania. Tumepiga hatua kubwa, tunatakiwa tusonge mbele zaidi. Ndio maana Mama Samia anasema kazi inaendelea. Halafu wako watu wengine ni wahuni tu wale wanaotaka kumtofautisha Mama Samia na uongozi wa awamu ya tano, wahuni. Na nitamalizia kusema hivi, hatuna serikali mpya hapa Tanzania. Hatuna serikali mpya hapa Tanzania. Serikali iliyokuwepo ilipata uhalali wa wananchi mwaka 2020, mgombea akiwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli na mgombea mwenza mama yetu Samia Suluhu Hassan. Inaishia hapo. Serikali tuliyokuwa nayo, sera zake ambazo zilipelekwa kwa wananchi zikauzwa, wananchi wakaziridhia, tukashinda kwa zaidi ya 84%. Sera hizo ni za kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Mwelekeo wa serikali kisera upo katika waraka wa kutoka mwaka 2020 mpaka mwaka 2030. Mwelekeo wa serikali kiutekelezaji upo katika ilani hii ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Hatuna waraka mwingine nje ya mwelekeo wa sera 2020 2030 na ilani ya uchaguzi yenye kurasa 333. Unakumbuka Mama Samia na ndugu Magufuli walikuwa wanatuambia 303, ndio hii. Hakuna waraka mwingine kisera na uhalali wa kikatiba. Hii serikali hii ya sasa hivi imepata huo uhalali kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Kaondoka mtu mmoja anaitwa John Pombe Joseph Magufuli. Sisi wengine wote tupo. Na kama serikali itabadilika, itapinduka 2025 ndio tutabadilisha pale. Lakini awamu hii inakamilika 2025. Kwenye chama hiki cha Mapinduzi, chama ambacho mimi ninatoka, awamu ilianza 2015 inaisha 2000 na ngapi? Na 25. Na awamu ya muhula wa pili wa awamu ya tano ulikuwa umeshaanza. Rais amefariki mwezi wa tatu hapo tarehe 17. Katiba ya nchi inatupatia utaratibu. Makamu wa rais ameassume majukumu ya urais na tunamwombea kwa Mungu Mama Samia aendelee kuchapa hiyo kazi. Acheni uchonganishi. Acheni. Serikali ni ile ile. Ndio maana mimi wakati mwingine nikiona kama kuna mambo, mbona kama wanajitambulisha tofauti hawa? Hawa vipi bwana? Ah bwana, hapana bwana. Sikiliza, sisi wote ni wana CCM kindakindaki wa kutetea maslahi ya Chama cha Mapinduzi na taifa. Hapana. Hapana, hapana. Acha. Na hapa ndio mpenyo wa wahuni kutaka kuonyesha bwana sasa eti juzi kuna wazee fulani maskini. Sasa wazee siwezi kuwasema na viongozi wa dini Viongozi wa dini mahali fulani wamekuja wamenipiga spana mimi, nafikiri mnafahamu lugha hii ndugu wanahabari. Yaani wamekuja wamenisema, wamenisema, wamenisema. Nikawatafuta watu ambao sisi viongozi huongea nao, nikawaambia hawa mbona wananisema afu maneno sio ya kweli vipi? Wakaniambia hivi, wanatumia uhuru wao. Ah, okay. Aliposema uhuru tu nikatia haraka sana kwamba oh, ni kweli ni uhuru. Mtu hujua akikusema na akatumia uhuru wake usimjibu chochote, ametumia uhuru wake. Ukitaka jibu kwa hoja. He, juzi wametokea wazee. Nisiwajadili wale wazee. Unajua ukishakuwa mzee ujiepushe sana kuwa na malumbano na vijana, kwa sababu sisi tuna mambo mengi. Unanielewa? Tutakujibu, alafu kwa umri wako unaweza kupata tabu. Utapata tabu. Alafu mimi sio tu kijana, ni kijana ambaye nimekuwa na access na uongozi wa nchi. Najua viko vitu mimi siwezi kuwaambia, lakini najua. Sasa nikimwona mzee anakuja anazungumza, oh, huyo Polepole, na siku moja mzee mwingine tena akaniambia huyo Polepole CCM isimvumilie. Hapo yule mzee nikasema, yule mzee mwingine hata hawajuzi, yule akasema Polepole CCM isimvumilie kwenye gazeti la Raia Mwema. Nikasema huyu mzee ana bahati hii moja. Mimi babangu ashatangulia mbele ya haki. Ndio bahati moja anayo, kwa sababu ningemwambia babangu naye amjibu. Unanielewa vizuri eh? Yaani yeye ni mzee ana wanaye, sawa, mimi sina matatizo. Na mimi ni mwana wa babangu. Tofauti babangu mimi kashatangulia mbele ya nini? Ya haki. Kwa mimi sikutaka kumjibu. Nikasema una bahati moja mzee. Ningemwambia baba yangu akujibu. Na nikauliza mbona wewe amenisema tena huyu? Akasema anatumia uhuru wake. Nikasema ni sawa. Sasa ile jana nimetangaza hapa nakuja kuongea na wanahabari. Ndugu wamepiga watu simu. Unaongea nini? Nikasema ni uhuru ule ule ambao wenzangu wamekuwa wakiutumia. Umenielewa? Wamekuwa wakiutumia. Kwa hiyo mbona mna mashaka? Basi tuonane tuzungumze hata kwa kikombe cha kahawa. Kahawa saa 2 usiku. Kahawa ya wapi? Kwa hiyo ndugu wanahabari, ombi langu kwenu, tendeeni haki misingi, kanuni za uandishi wa habari. Uhabarisheni umma ukweli, halafu chambueni mambo. Mimi naona kuna wakati mwingine, mnisamee, mimi pia ni mwanahabari kwa maana ya kufundishwa, sio kwa maana ya uweledi. Lakini kuna mambo naona media inakosa kutoa uchambuzi, sioni, umejua analytical analysis, critical analysis. Huoni. Hapa mtu anakuja anazungumza deni la taifa limekuwa. Hakuna mtu hata anafanya analysis angalau waeleze deni lilikuwa hivi, lilikuwa hivi. Yule mtu anasombwa sombwa huyo anakwenda zake. Kimya kimya tu watu wanamwacha, hata kama ana umbo kubwa hivi, lakini yani ni tumjibu. Anakuja mtu mwingine anazungumza mambo, kwa mfano juzi imezungumza mambo ya bandari ya Bagamoyo na nini, tumjibu. Namshukuru Mungu, mzee Mangula akasema humu tumeahidi gati. Humu kwenye waraka mama unaotoa uhalali wa kutengeneza sera za serikali yetu. Lakini sikatai kwamba maono wakati mwingine yanaboreshwa. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niwaambie kwamba Jumatatu nitawasilisha utetezi wangu kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwa mambo ambayo naamini hayana hoja, hayana mashiko. Nikaona niwajulishe, bali nisiende kimya kimya, mnaweza mkapata mashaka. Nikasema niwajulishe, ila nitaitumia haki yangu, si wameniita, nitakwenda kuyafafanua vizuri mwenyewe. Ukiacha ambayo ni ya kitaalamu, yameandikwa humu, yamekaa tenge na yamekaa yamepinda hivi, wanakuambia njia ni hii tu, wakati kwenye sheria na kanuni, na mimi nipo kwenye sheria ndogo, kanuni inasema ni njia kadhaa, wewe unanipatia tu moja, nasema huu mtego au vipi? Nikasema kama ni mtego, unajua kuna watu wa kutega mtego. Usitege mtu kila mtu, kuna watu wa kutega mitego. Kwa mimi nitakwenda Jumatatu, nitapeleka, na nina imani kubwa haki ya Watanzania kupata maarifa ikiwemo kwa wanahabari na kwenye kile kinaitwa shule ya uongozi iko pale pale. Nilimwambia kiongozi mmoja, kama mnaniambia mara pengine wamenitisha, oh, usipoacha hii shule ya uongozi tunachukua ubunge. Nikasema ubunge mwenyewe nimepata mwezi wa 11 mwaka jana. Mimi nimeishi Dar es Salaam kutoka mwaka 88. Hivi kweli kuna shida? Maka Dar es Salaam nimekuja mwaka 88. Ubunge nimepata mwezi wa 11 mwaka jana. Kama mnataka niache kufundisha wananchi shule ya uongozi, msinitishie ubunge, msinitishie sijui waanze walianza mwanzoni, sitawaambia kina nani. Tutachukua uwenyekiti, tutachukua uwenyekiti wa kamati.
Of course wamechukua, lakini nataka nimtetee Mheshimiwa Spika. Ana haki ya kufanya maboresho na ni mtu ambaye amekuwa kiongozi, anatufundisha kila siku. Mimi sina matatizo, lakini unajua watu wengine wanafanya ubashiri kama leo, oh, Polepole anaondoka CCM. Nimekwambia Polepole aliingia CCM voluntarily na hataondoka CCM voluntarily. Ukiona nimetoka kuna mapambano, na hayo mapambano inabidi watu wenye nguvu wanitolee dirishani, na nitaeleza. Lakini chama chetu namshukuru Mungu sana, nashukuru chama chetu, viongozi wake na katiba kina mchakato very clear kuhusu makosa, kujieleza, kujifafanua na vitu kama hivyo.